Ya Ilala na nimekuwa nikitumikia Ilala kwa miaka zaidi ya 8 pale. Mwanzo nilianzia Tanga, lakini Wazo ndio nyumbani, Tanga nilienda tu. Basi katika haya ninayotaka kuyazungumza nitasema kwa nini nimesema tuweke mikono. Mimi ni mwanamke mwenzenu kama nyinyi na nimekuwa nikishiriki na wamama wa Wazo, wananifahamu, tumeshiriki kwa pamoja. Lakini katika kiutendaji nimekuwa nikiongeza huduma za utoaji ambazo ninazifanya. Kwa sasa nina foundation inaitwa Joyful Foundation yenye dhana ya kuleta furaha kwa watu. Ndani yake kuna platform za wanawake. Wako watu ambao wako humu ndani, wako kwenye platform yetu. Inaitwa Women's Day Out, ikimaanisha kumtoa mama, kumtoa mwanamke, tusijifungie. Kwa hiyo sisi tuna slogan hiyo kwamba tunasema tunaweza pamoja, sisi ni wanawake wa nguvu na tunaweza pamoja na tutashirikiana. Kwa hiyo ninaomba sana wakina mama, hii nafasi tuliyoipata ni ya pekee. Tuwapigie makofi viongozi wetu waheshimiwa walioamua kufanya jambo hili. Tukikaa ndani hatutajua kitu chochote. Kabla sijaanza kuzungumzia ukatili, naomba tuweze kujua dhana kidogo juu ya siku ya wanawake duniani. Siku ya wanawake duniani ilianza miaka kadhaa toka mwaka 1911 ikathibitishwa mwaka 1900 na kitu huko. Zamani sana, wanawake ambao walikuwa wakipigania haki zao wakiwa viwandani, wakitaka haki za nafasi za kupata nafasi za kuchagua, za kupiga kura. Wakati huo fikiria, miaka mingi. Sasa katika harakati hizo zimeenda zikiendelea duniani mpaka na sisi Tanzania zikatufanya nini? Zikatufikia. Na ndiyo maana leo hii tunasimama hapa na viongozi wetu katika kuhakikisha kwamba na sisi tunaunga mkono wanawake wote duniani katika kuhakikisha tunampeleka mwanamke, tunamhamasisha mwanamke kwenye masuala ya uchumi, ni masuala ya kisiasa, ni masuala yote ya kijamii, mwanamke lazima ashiriki. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa na ndio maana tunatakiwa kuyajua mambo mengi. Na tukiangalia kauli mbiu ya mwaka wetu, kila mwaka kuna kauli mbiu. Kauli mbiu ya mwaka huu inatuambia ubunifu wa teknolojia ni chachu ya usawa wa kijinsia. Kina mama oye! Watu tunafahamu kuna wenzetu wanapitia ukatili, tunajua kuna watoto wanapitia ukatili, lakini dunia bado inaendelea kufanya kazi kuhakikisha wakina mama wanabaki salama na watoto wanabaki salama. Na wakati wanabaki salama, basi waende na masuala ya kisasa, yani teknolojia isimuache mwanamke. Wangapi tuna simu za kupangusa? Si wengi eh? Maana yake ni uko kidigitali. Kwa hiyo tayari unapokuwa na simu yako, ina maana slogan hii inakuhusu kwamba hakikisha tumia simu yako kwa usahihi ikupe maisha. Kina mama tupo. Tunajua kuna watu wanapata pesa kwa kutumia mtandao. Tunanunua bidhaa kwa kutumia mtandao. Kuna mwanamke mmoja juzi ametoa ushahidi kabisa, amejifungua mtoto wake na miaka 2, hajawahi kwenda dukani kununua uhitaji lolote la mtoto. Anaingia kwenye mtandao, anaoda, analetewa nyumbani. Kwa hiyo sisi kama wanawake tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunatumia vizuri hii teknolojia ambayo ipo. Yaani tuko kipindi cha kidigitali. Ukisikia kidigitali usitumie tu neno tu. Jua hili neno lina maana kwako kama mwanamke. Basi naomba niseme hivyo kwa tumeshaweza kufahamu dhana na kauli mbiu yetu inatuambia nini. Sasa tuje kwenye kitu ambacho natakiwa niseme. Wanawake tunafahamu katika jamii zetu wako ambao wanapitia ukatili, na kuna uwezekana wengine wanapitia ukatili lakini hawaelewi kwamba hapa mimi niko kwenye ukatili. Mpaka anapokuja kuathirika baadaye anaanza kutafuta msaada, muda umepita, asijue ni wapi. Nikisema ukatili nina maana ni kile kitendo ambacho kinafanyika bila ridhaa yaliyofanyiwa, na kitendo kile kinakuwa ni cha nguvu au ni kile ambacho kinatendeka bila yule mtu mwenyewe kutaka kitendeke. Kwa hiyo kinapofanyika kinamletea mtu madhara ya aina tofauti tofauti. Nitasema kwa ufupi kwa ajili ya muda. Mtu tunaposema amefanyiwa ukatili, tunaugawa ukatili katika maeneo makubwa manne. Tuna ukatili wa kimwili.
Ukatili wa kimwili umegawanyika katika maeneo mengi. Mtu anaweza akapigwa akaumizwa, mtu anaweza akapigwa akaumizwa akatoa kiungo cha mwili akaumia mwili wake, au akakeketwa. Manake mwili wake si umeumia? Manake hapo tunasema ukatili wa kimwili. Lakini tuna ukatili wa kisaikolojia. Huu ni ukatili ambao tunaupitia watu wengi, alafu hatujui kama tunaupitia. Unapokuwa katika maisha ya kawaida, aidha ni mume au ni mtu mwingine yoyote, akakwambia maneno ambayo yakakufanya usiwe vizuri, huu ni ukatili wa kisaikolojia. Wangapi wanaupitia? Tunaupitia bila kujua, sawa? Hata huku ndani ya vikoba vyetu, si unajua kina mama eh? Inaweza katokea neno likapita likapita, lile neno likija likiibuka, nani alisema, unaanza kuumia, una raha ndani ya kikoba. Mwenzako tayari ameshakutupia maneno maneno mpaka ameharibu saikolojia yako katika dhana ya kawaida. Lakini kwenye familia zetu tunapitia ukatili wa kihisia, haswa kwenye yale matendo ambayo tunayatenda katika ndoa zetu. Tunao migogoro mingi ambayo inatokea katika ndoa. Unaanza kugombana na mwenzako, au anaweza tu akaanza kugombana na wewe kwa kuwa ametumia labda kileo kimemfanya akawa na maneno ya karaha, au ukaishi tu ndani ya ile ndoa lakini ukawa unapata maneno ya kuumiza nafsi yako. Nikisema maneno ya kuumiza nafsi, mnanielewa eh? Tayari umepata ukatili wa kisaikolojia. Maana yake uwezo wako wa kufikiri, wa kupanga vitu vyako hauko sawa sawa. Sasa wako ambao wanapata ukatili wa namna hii, ambao baadaye wanapata kitu kinaitwa kiwewe au matatizo ya afya ya akili. Matatizo ya afya ya akili yanatokana sasa na namna ambavyo umefanywa hivyo. Hiyo ni moja ya sababu, ziko sababu nyingi. Kwa hiyo unapopata yale maneno yanakupelekea unaumia. Unasikia, usinitie pressure mimi. Umeona? Usinitie pressure, tayari unaanza kuathirika. Kwa wako ambao wamepata kitu kinaitwa trauma au kiwewe. Sasa amepata, anaanza kuona ajielewi, mtu mchafu, eleweki, yaani zile tabia ambazo sio za kawaida, mpaka unamshangaa, mbona huyu hatukumzoea hivi? Anaenda hivyo, anaenda hivyo, baadaye anakuja kupata kiwewe kilichopitiliza, mwingine mpaka anakuwa kichaa. Wako watu wamepata matatizo mengi ya afya ya akili kwa sababu hiyo, na inatokana na ule ukatili wa kisaikolojia. Sasa tunakuja kwenye ukatili mwingine wa kiuchumi. Kina mama we, huu ni ukatili ambao wakina mama wengine hawajui kama wanafanyiwa ukatili. Kuna wamama ambao wanafiwa na waume zao, sawa, ni wajane. Yaani akishafiwa na mume kila kitu kimekamatwa na ukoo, wazee wa ukoo au aliyechaguliwa kuwa msimamizi wa mirathi. Saa nyingine msimamizi wa mirathi anachaguliwa, yaani wewe uelewani naye, hakupendi toka umeolewa. Kina mama tupo? Maana yake unakosa nafasi kabisa ya kushiriki ile mali ambayo uliichuma na mume wako. Tena wakati mwingine anaanza kukwambia kuna mtoto alizaliwa kabla wewe hujaja. Kuna mtoto alishatambulishwa yuko huko mtaani. Yaani unazidi kuvurugwa, sasa saikolojia inachanganyikana na kiuchumi. Sawa? Kwa hiyo unashindwa kutumia zile mali. Kuna wamama unakuta amefiwa, anashindwa kupeleka watoto shule, nyumba ipo tayari, kuna kesi inaanza, kwa hiyo hawezi kufanya chochote, kazuiliwa asichukue kodi za nyumba, asifanye kitu chochote. Hapo tayari mama ameanza kufanyiwa ukatili wa kiuchumi, kwa sababu unapokuwa ni mke wa ndoa una haki na mali ya mume wako, sawa? Na baada ya kufa una haki ya kurithi mali ya mume wako na kuitumia. Hiyo kwa dhana mmoja. Lakini kwa dhana ya pili, unazuiliwa na mume wako kwenda kufanya shughuli za kiuchumi. Tunajua kama ni ukatili wa kiuchumi. Yaani wewe unatamani kupika chapati, lakini unaambiwa marufuku kusukuma chapati nyumbani kwangu. Sawa? Au umechuma mali, hela uko nazo, lakini zile hela kazishikilia baba tu, anakwambia no, hapo huwezi kutoa mpaka mimi niseme, na huwezi hata kununua soda ununue. Ukatili wa kiuchumi. Sawa? Kwa hiyo kuna masuala yote yanayohusu kuto kutumia mali yako au fedha zako. Hiyo ni ukatili wa kiuchumi. Ukatili wa mwisho ni ukatili wa kingono. Huu sasa kwenye upande wa ndoa tunasema mwanamke akilazimishwa kufanya tendo la ndoa ndani ya ndoa hajabakwa. Ingawa bado watafiti wanaendelea kupiga kelele, tunatamani hichi kipengele kiwekwe, kwa sababu kuna migogoro unapitia ndani ya ndoa, hujaamka, una haki, umenyanyaswa. Unajua wakina mama, ukiwa na msongo umevurugikwa, huwezi fanya chochote, wewe unabakwa. Kwa hiyo kitendo cha kulazimishwa kufanya hivyo si bila ridhaa yako, umelazimishwa, ni kibaya. Lakini kwenye ndoa hatusemi kubaka, utakaa nayo mpaka kiapo kitakapofunga. Si Kisheria na kuna hukumu yake. Hii tunazungumza katika dhana ya sisi wanawake, lakini tuna watoto wanapitia ukatili jamani, tupo. Ukatili wa kingono kwa watoto umeathiri kwa kiasi kikubwa. Hata Mheshimiwa Waziri amezungumza takwimu za watoto kufanyiwa ukatili, tena akachagua mtoto wa kiume. Na namshukuru sana Mheshimiwa Waziri, anafanya kazi. Leo nilipata nafasi ya kumwakilisha kama mwakilishi kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambao walikuwa wanaitwa Tanzania Women Run, walikimbia asubuhi ya leo kwa ajili ya kutetea haki za wanawake na kupinga ukatili. Nilipata nafasi ya kumwakilisha nafasi hiyo leo. Kwa hiyo ni mama ambaye anapambana sana katika hili. Hata leo alikosa nafasi, lakini akasema haiwezekani. Jiji la Dar es Salaam kuna watu wataniwakilisha. Basi nikaenda kumwakilisha leo. Kwa hiyo ni mama ambaye anapambana kwa sababu anajua kuna watu wanaumia kwa ajili hiyo. Kwa hiyo kuna michango mingi ameitoa katika hili sana katika serikali hii. Na naweza nikasema ukatili wa watoto umekuwa mwingi kupitiliza kuliko aina zote za ukatili. Afisa ustawi na maendeleo tupo. Watoto wamekuwa kila siku wakipata karaha. Kuna wanaopigwa, kuna wanaobakwa, kuna wanaolawitiwa. Lakini sisi kina mama hatuna habari, tuko bize na uchumi. Kina mama oe, tuko bize na uchumi. Tutakwambia amerudi shule, mtoto anataka kusemesha, mama sasa nini? Hapo unaanza sijui kwenda kufanya kitu gani. Kumbe msimpe nafasi umsikilize. Sawa? Yaani mtoto hata kama anasema jambo la kijinga, wewe kaa tu msikilize. Yaani mpe nafasi ya kumsikiliza. Sasa watoto wengi wanaopitia ukatili mpaka wanaathirika. Wengi wao tukiwachunguza, maafisa wenzangu pale juu wanajua, ukiwachunguza unakuta hawana mahusiano mazuri na wazazi, ndio maana hawakusema. Na wabaya wanaowafanyia watoto wetu ukatili wanawaambiaga maneno magumu, tunayajua. Yule anayemfanyia mtoto ukatili anamwambia ukisema nitakuua. Ni silaha kubwa kwa mtoto, kwa sababu mtoto toka kuzaliwa, toka kutunga kwake tumboni mpaka kuzaliwa na kupata matunzo, tunasema zile attachment zinamfanya kuamini na kukupenda mzazi kuliko kitu chochote. Kwa hiyo ukimwambia utamuulia mtu unayempenda, anaogopa mtu wake atakufa. Sio, umenielewa? Kwa hiyo watoto wetu wanatupenda psychologically, biologically. Kwa hiyo kama wao wanatupenda hivyo, basi na sisi tuwape nafasi ili kusudi mtu akiwatishia amwambie yuko zaidi yako wewe unayemtishia, si ndio? Yuko baba yangu ana nguvu, yuko mama yangu ana nguvu, sawa eh? Mtoto anasema. Lakini watoto wengi tuliowakuta wameathirika ni wale ambao hawana nafasi za kuongea na mama zao, hawana nafasi za kuongea na baba zao, na wengi unakuta ni wale ambao wazazi wao wanapitia changamoto, wana migogoro ya ndoa, wametengana, wameachana, wana magomvi ya familia. Hao wamekuwa wahanga wakubwa, na ndio maana kazi yetu sisi kama maafisa ustawi ni kuhakikisha tunasuluhisha ndoa, wanandoa waendelee kubaki. Wakina mama we, hatuachanishi hata mabaraza ya BAKWATA, baraza la kanisa haliachani, halina mamlaka ya kuvunja ndoa. Baraza la kata halina mamlaka ya kuvunja ndoa. Wote sisi kazi yetu kusuluhisha ndoa ile ibaki. Ikionekana la kuna hatari au kuna sababu za msingi, tunawaruhusu waende mahakamani. Tumpongeze Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu, piga makofi. Alafu nitasema kwa nini huyu mama bwana yuko silent, na mimi namfuatilia sana. Yuko silent na ni mtu mmoja ambaye hatutatokea kumpata. Yuko kimya. Tunaona mahakama sasa hivi jumuishi JC iko Temeke, sawa? Sasa hivi ukiwa na issue yako yote ya ndoa ujue inaenda wapi? Kule Temeke. Ikifika kule haisubiri mahakama kama zamani ilikuwa mahakama ya mwanzo, sio? Unakutana na hakimu tu pale pale, ni kifungo tu ti ti ti. Ehe, tuambie ilikuwaje? Si ndio eh? Hapana. Sasa hivi kuna kesi ya ndoa, afisa ustawi lazima akusuluhishe. Yeye kazi yake Hakimu anaongea na nyinyi, aone utayari wenu, aone mkoje, akiona kuna doubts anaipeleka kwa afisa ustawi. Sawa? Kaa na hao watu hapa, nataka nione nini. Sawa? Kwa hiyo hiyo ililetwa kwa sababu ya ndoa nyingi kuvunjika, kutaka kuhakikisha tunaokoa ndoa na maisha ya watoto wasiingie mtaani. Mimi nasema hivyo, mimi hapa nilipo na uchungu sana, najua ukisikia mazoezi ya kuondoa ombaomba jiji la Dar es Salaam, sijui mkuu wa mkoa amezungumza yale mazoezi, ninayasimamia mimi. Ninalala kule mtaani siku 3 nakamata ombaomba na kuokoa watoto. Wale watoto tunaookoa wengi wametokana na nini? Na migogoro hiyo hiyo ya ndoa. Kwa hiyo tumwangalie huyu mtoto wakati sisi tunaendelea na migogoro, mtoto anaingia kwenye ukatili wa kinini? Wa kingono. Tumuokoe mtoto wetu awe taifa la kesho, tutegemee kuwa kama viongozi wetu pale. Tusipowasimamia tumekwisha. Yaani hata hizi biashara tunazofanya baadaye unazikuta hamna kitu. Niseme tu ala. Na sasa hivi tumeona kabisa kwenye mitandao ya kijamii mambo ya jinsia moja tumeyasikia. Na ubaya wa matatizo haya ya ukatili wa kingono yamekaa kimtandao. Ukienda kwenye hizi shule labda unakuta labda mahali kuna shule, mimi nasema kwa sababu nimefanya kazi, hata mkoa wa Tanga nimefanya kazi, nimeona. Ukienda kugundua mtoto shuleni anatumika kingono, ukifuatilia unakuta kuna mtandao wa watoto 20 wanaotumika au zaidi. Sawa? Kwa sisi tuwe na jukumu la kuwasaidia walimu. Wana majukumu mengi na wao ndio walezi wakubwa wanaotulelea watoto. Hawezi kufikia atakajua kila kitu kinachohusu mtoto wako. Tufanye kazi na watoto tuwaangalie. Hakikisha mtoto wako unamuona asubuhi, mtoto wako unamuona jioni kabla hajalala. Sawa? Ongea na mtoto wako ili kusudi aweze kufunguka kwenye hitaji. Mpe mtoto zawadi ndogo, mpe mtoto pipi, mpe mtoto reward anapofanya vizuri. Sio mtoto amekuja huko kapata zero au kafanya huyu kalisi huyu, kalisi huyu. Umeona? Yaani unazidi kumuua hapo anakuchukia kwa sababu na yeye nyingine anaumia, kwa nini mimi nimekosa hizi hesabu? Sawa? Jinsi watoto wanapokuwa na maumivu na ni sawa sawa na sisi wakubwa tunapokuwa na maumivu. Jamani, hatui na maumivu? Ukisikia mume wako kachiti umii. Unaumia? Na watoto wanaumia. Wako kama sisi tumezoea hata mtoto akifariki mzazi, sawa? Tunasema tunaenda kumpa pole mama tu. Pole, si mtoto tunampita mlangoni tunaenda. Mtoto anakuwa na machungu pia. Wanaathirika nyinyi hamjui, baadaye akija kuwa mkubwa na tabia za ajabu, kumbe kile kitu cha kuondokewa na mzazi kilimletea shida. Kwa hiyo watoto tuwashike ili kusudi tuweze kuondokana na huu ukatili wa kingono ambao umekithiri kwa kiasi kikubwa. Viongozi wetu wanatusaidia sana, timu iko pale ya mtendaji wa kata na watu wake wanafanya kazi kubwa, lakini sisi tuwasaidie wale kuhakikisha tunawaangalia watoto wetu vizuri. Na mfumo wa utoaji wa huduma za masuala ya ukatili ziko wazi. Toa taarifa kwenye vyombo vinavyohusika mara wanaposikia dalili za ukatili kwa mtoto fulani au kitu chochote kinachohusu kumdhuru huyo mtoto. Iko kwenye sheria ya mtoto kabisa, sheria ya mwaka 2009 imeboreshwa mwaka 2019. Imesema kifungu cha 95, mwananchi yoyote, mtu yoyote anapaswa kutoa taarifa anapoona haki za mtoto zinafanya nini? Zinakiukwa. Kwa hiyo ili ujue ni lako, ni umbea ambao una faida. Umbea ambao una nini? Yeah. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo, lakini utoaji wa taarifa wako maafisa ustawi ambao ndio wenyewe wanaongea na watoto kwa kitaalamu zaidi kuweza kumjua mtoto undani wake, lakini tuna maafisa maendeleo ya jamii ambao pia wanafanya kazi za watoto kuhakikisha masuala mengi, kusimamia watoto na kuwazuia kuingia kwenye changamoto zingine. Tuna madawati ambayo tumeyatengeneza sasa hivi. Nafikiri hata huko viongozi wangu wanajua, nyinyi mnaweza msijue, lakini watoto wenu wanajua. Tuna madawati kwa ajili ya ulinzi na usalama wa mtoto kwenye mashule. Haya ni mapya kabisa, Mama Samia oye! Haya ni mapya kabisa kwamba kule watoto watakaa, watatengeneza timu, watazungumza masuala yao. Kwa hiyo yule mtandao nilikuwa nausema utavunjika. Na nina uhakika wakati mimi nimeenda kufanya Kisutu nilipoenda kutengeneza Nani hiyo kamati, wakati tuko pale tunatengeneza, kuna watoto nyuma wakaanza,